Okay, Bwana Yesu asifiwe watumishi. Ngoja tuelekezane kidogo jinsi ya kuadd hiyo account ya coordination team pamoja na kuweza kuaccess hizo documents kwenye drive yako. Hatua ya kwanza, fungua Gmail app. Inategemea kwenye simu yako iko wapi. Kwangu iko hapa. Nafungua Gmail app. Ukishafungua namna hiyo itafunguka kama hivyo. Ikishafunguka pale juu kumeandikwa primary kwenye ule wekundu kule. Alafu kwa pembeni yake kuna mistari mitatu hivi. Kwa hiyo unaiclick ile mistari mitatu pale, itafunguka namna hii, itakuwa inaonyesha akaunti ambayo inatumika katika simu yako. Lakini kwa pembeni kidogo upande wa kulia, baada ya hii farajaefaz@gmail.com kuna kialama cheupe kiaro kinaonyesha kwa chini. Una click hivyo itafunguka hivi, then una click pale add account. Kwa hiyo una add account ni aina gani account? Sisi tunatumia Google account eh. Kwa hiyo una click Google, una click Google then ita load ili kuweza kufungua hapo. Nasubiria kidogo kulingana sasa na mtandao wako upoje, then itakuja sasa uweze kuadd account hapa. Kwa hiyo utakuwa umekopi pembeni, lakini mimi nimeandika huku, kwa nitakuja kuichukulia hapa. Mimi nitakuja kuichukulia hapa. Nitakuja kuichukulia hapa, nitaikopi hapa, alafu nitakuja ni paste hapa, na paste hapo ambayo ni coteam9@gmail.com, then click next.
Mama, maji umechukua kwenye chupa gani?
Kisha click next,
Kwenye dumu.
itahitaji password, then unaandika password sasa. Password, okay, password hii hapa nitaikopi hapa,
Unajua sijamwambia kama nataka
nitaikopi hiyo, nitakuja ni paste hapa. Nikisha paste hapo, unaenda next na click next kwa hapa chini, then na accept.
zikawa zinabaki kweli. Eti yule kaiba moja
Kisha accept, ina check info,
mwizi yule hajanipa hela kaja na buku.
na check info
Aisha na vigosho.
tegemea na mtandao wako hapo,
Kiwezo changu.
itakuwa imemaliza hivyo. Sasa ikishamaliza hadi hapo tayari ile account ukija kuiangalia tayari ipo kwenye Gmail app yako. Ukifungua hapa utakuja uione ile account.
Ndio mimi ndio ulete huko.
Umeona, ukifungua sasa inaonekana kuna Faraja Euphrase ambayo iko active, lakini kwa chini kuna hiyo email ambayo umeiadd. Sasa baada ya hapo, ili uweze kwenda kuitumia, unaenda kwenye drive, unafungua drive yako kwenye Google Drive ambayo ni hapa. Hii ndio Google Drive hii inayocheza cheza hapa. Hii ndio Google Drive. Kwa hiyo utaifungua hii, utaifungua Google Drive. Utaifungua Google Drive hapo, utaifungua Google Drive. Oh, come on. Nini tena? Utafungua Google Drive hapo. Ikishafunguka inafunguka hivyo. Sasa imefunguka Google Drive kwenye akaunti yangu ambayo ni ya Faraja Euphrase, na hizi ndio document zangu. Lakini sasa ili uweze kupata document ambazo ziko kwenye drive ya ile email ya coordination team, inabidi uclick pale juu kwenye my drive, kwa pembeni kuna mistari tena mingine mitatu. Kwa hiyo una click hiyo mistari, then ili kusudi iweze kuwa active ile ya code, una click kwenye hichi kiarrow hapa, itafunguka hiyo code, then i click code, alafu baadaye itafunguka sasa hii hapa. Kwa hiyo ni email, ni drive zinazopatikana katika hiyo drive ya coordination team. Sasa hii na hizi ndio document zake: halmashauri, idara, mafaili muhimu, matangazo, vipeperushi, picha na vitengo. Kwa hiyo utafungua document ambayo inahitajika na utafungua pia kwa ajili ya kusoma na nini kama hivyo. Nashukuru sana, Mungu awabariki.